Msikilizaji na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Natumai umeshinda salama popote ulipo msikilizaji, nami ni Leonard Mubali nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mahakama ya juu zaidi nchini Kenya imeidhinisha uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mteule wa Kenya baada ya kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Raila Odinga kukosa ushahidi wa kutosha.
We declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Rais mteule wa Kenya William Ruto katika hotuba yake ya kwanza ameutaja ushindi wake kuwa ushindi wa mamilioni ya Wakenya na kuipongeza tume ya uchaguzi kwa jinsi ilivyoendesha uchaguzi mkuu.
Ki ushindi si ya William Ruto na Gachagua, ni ushindi wa mamilioni ya Wakenya walioamka asubuhi na mapema kupiga kura ili hata na watoto wao waweze kupata nafasi ya kuwa na ndoto ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya.
Liz Truss ndiye waziri mkuu mpya wa Uingereza na kiongozi wa chama tawala cha Conservative atakayemrithi Boris Johnson.
Na Umoja wa Mataifa unasema unatia wasiwasi kwa Somalia inakabiliwa na baa kubwa la njaa.
Kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Mahakama ya juu zaidi nchini Kenya imeidhinisha matokeo ya uchaguzi uliomtangaza William Ruto kuwa rais mteule wa Kenya baada ya kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Raila Odinga kutajwa kukosa ushahidi wa kutosha. Wakitoa uamuzi wa pamoja, majaji hao walioongozwa na jaji mkuu Martha Koome walisema kwamba ushahidi uliotolewa na mlalamikaji Raila Odinga ulikuwa umejaa uvumi. Akiangazia masuala 9 ya kesi hiyo, Jaji Martha Koome amesema kuwa mshindi wa uchaguzi huo William Ruto alifanikiwa kupita kikwazo cha kura 51% ya ziada kikatiba. Rais mteule wa Kenya William Ruto amepongeza uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kwa unyenyekevu wa hali ya juu na kuwasifu majaji kwa kutopendelea upande wowote.
Kwa niaba ya timu ya Kenya Kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia ushindi. Ki ushindi si ya William Ruto na Gachagua, ni ushindi wa mamilioni ya Wakenya walioamka asubuhi na mapema kupiga kura ili hata na watoto wao waweze kupata nafasi ya kuwa na ndoto ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya.
Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss ndiye waziri mkuu mpya wa nchi hiyo baada ya kutangazwa mshindi wa kinyang'anyiro cha kuongoza chama tawala cha Conservative. Bi Truss amemshinda mpinzani wake waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak kwa kura 21,000 katika uchaguzi wa ndani ya chama. Ataichukua nafasi ya Boris Johnson kama waziri mkuu Jumanne mara akithibitishwa na Malkia Elizabeth. Katika hotuba yake, Bi Truss amesema ana mipango ya kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazoikabili nchi hiyo.
I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy.
Nitawasilisha mpango kabambe wa kupunguza kodi na kukuza uchumi wetu, na utaangazia changamoto ya nishati, kushughulikia bili za watu za nishati, lakini pia kushughulikia masuala ya muda mrefu yanayotukabili kwenye usambazaji wa nishati.
I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
China imeituhumu Marekani kwa kufanya maelfu ya mashambulizi ya kimtandao dhidi ya mitandao ya China katika miaka ya hivi karibuni. Ripoti iliyotolewa leo Jumatatu na kituo cha dharura cha kukabiliana na uvamizi wa kimtandao cha China imeangazia tukio moja linalodaiwa kutekelezwa mwaka huu dhidi ya chuo kikuu cha ufundi cha huko kaskazini magharibi mwa China kilichopo katikati mwa jiji la Jiang. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning ameitaka Washington kutoa maelezo. Mahakama Kuu mjini London imeanza siku 5 za kusikiliza kesi kuhusu mpango wa serikali ya Uingereza kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda. Mawakili wa wahamiaji hao wanadai kuwa idara ya mambo ya ndani Uingereza imekuwa ikiambiwa mara kwa mara kuhusu madai ya Ya haki za binadamu ya Rwanda yanayoitaja nchi hiyo kama taifa la chama kimoja lisilovumilia upinzani. Wanamtuhumu waziri wa mambo ya ndani Priti Patel kwa kukiuka sheria na kutozingatia maonyo rasmi ya awali. Hata hivyo, wizara hiyo imekanusha madai hayo na kuielezea Rwanda kama taifa lililo salama. Safari ya kwanza ya ndege kuwaondoa waomba hifadhi ilisitishwa mwezi Juni kufuatia changamoto mbalimbali za kisheria. Waandishi wanasema kesi hii inaweza kuwa mojawapo ya kibarua kigumu zaidi kisheria kwa sera ya serikali ya Uingereza. Na wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema wafanyakazi wake wawili wa ubalozi wameuawa katika shambulio la kujitoa muhanga nje ya ubalozi wa nchi hiyo katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Pia imedai kumekuwa na vifo vya raia wa Afghanistan. Afisa wa Taliban amesema takriban watu 10 wamejeruhiwa katika mlipuko huo, lakini kumekuwa na ripoti nyingine zilizotaja idadi hiyo kuwa zaidi. Urusi ni mojawapo ya nchi chache ambazo zimeimarisha ofisi zake za ubalozi mjini Kabul baada ya Taliban kudhibiti mamlaka mwaka jana. Hadi sasa hakuna kundi lililokiri kuhusika na shambulio hilo, lakini kundi la wanamgambo wa Islamic State limekuwa likitekeleza mashambulizi kadhaa katika siku za hivi karibuni. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Moscow, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amezitaka mamlaka kujiimarisha dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea. Hii ni BBC.
Na habari za dunia zimesomwa kwako na Martha Saranga. Nchini Kenya, matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Pamoja FM, Nyota FM na Kaya FM. Lakini ukiwa nchini Tanzania, tutegee sikio kupitia Radio Free Africa, Radio One Stereo na Abudi FM. Aidha, yanapatikana pia kwenye internet, andika tu bbcswahili.com, na katika Facebook hali kadhalika andika BBC Swahili. Jioni hii upo nami Leonard Mubali nikiwa hapa Dar es Salaam na mwenzangu ni Caro Robi akiwa pale Kenya. Habari ya leo huko Kenya, Caro Robi?
Salama Mubali, habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwema, macho na masikio yalikuwa huko lakini yamegeukia huku sasa.
Nadhani bado yanasalia huku Kenya ambako leo mahakama ya juu, msikilizaji, kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari iliyosomwa na Martha Saranga, imeidhinisha uchaguzi wa William Ruto kwa rais mteule wa Kenya baada ya kesi iliyokuwa imewasilishwa na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi huo Raila Odinga kukosa ushahidi wa kutosha. Wakitoa uamuzi wao pamoja, majaji hao walioongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome walisema kwamba ushahidi uliotolewa na mlalamishi Raila Odinga ulikuwa umejaa uvumi na porojo. Jaji Mkuu Martha Koome alitoa msimamo wa mahakama, hebu tumsikize.
This is a unanimous decision of
Huu ni uamuzi wa wote katika mahakama ya upeo na tunaelekeza hivi. Kwanza, kesi za malalamishi ya kura ya urais nambari E005 ya mwaka 2022 kama ilivyojumuishwa kuanzia ya kwanza hadi ya 8 ya mwaka 2022 zimetupiliwa mbali. Kufuatia hayo, tunatangaza kwamba uchaguzi wa mhojiwa wa pili katika kesi hii kama rais kuwa halali kupitia kifungo cha sheria cha 143 cha katiba.
varied and
Tunaelewa kwamba kesi hii imefuatiliwa mno na umma, na kwa hiyo tunaelekeza kwamba kila kikundi kigharamie malipo ya kesi hii.
party do bear their own costs. It is so ordered.
Naam, ni Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome hapo akitoa uamuzi wa mwisho wa mahakama ya juu kuhusiana na uchaguzi wa rais wa Kenya uliofanyika tarehe 9 Agosti. Na sasa tunaungana na mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa muda sasa. Richard, habari ya jioni.
Salama sana, sijui uko vipi?
Nashukuru, hata mimi niko mzima. Pengine tuanze na swala la majaji walikuwa 7 ambao walikuwa wanapaswa kutoa uamuzi. Uamuzi huu uliosomwa na Jaji Mkuu Martha Koome ni uamuzi wa majaji wote ama kuna wale ambao walikuwa wanapinga yale ambayo anayawasilisha?
Ilikuwa ni uamuzi wa majaji wote, kama ulivyomsikia, kama jaji mkuu Martha Koome vile alisema, ilikuwa ni wote walikubaliana. Kwa hiyo hiyo uamuzi ilikuwa ni ya wote, majaji wote walikubaliana pamoja.
Naam. Waliopeleka malalamishi hawakuwa pengine upande wa Azimio peke yake, kulikuwa na malalamishi pia kutoka kwa wengine kama Reuben Kigame ambaye alikuwa na azma ya kugombea urais. Kulikuwa na nadhani asasi ya kiraia masuala ya vijana, kulikuwa hata na seneta Okiya Omtatah waliopeleka shauri mahakamani kupinga matokeo hayo. Kulikuwa mojawapo ya jambo kubwa ambalo lilikuwa limezungumziwa ni kuhusiana na udukuzi wa matokeo ambao yaliingiwa katika mifumo ya mitambo ya IEBC, tume ya uchaguzi. Hili majaji wamelisemaje?
Walisema kwamba hakukuwa na hati ama pengine ushahidi wa kutosha wa kuweza pengine Ni kama ni ile kusema kuunga mkono madai ya wale walalamishi, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba wakiangalia mitambo, tume ya uchaguzi ya IEBC iliweza kutoa ushahidi wa kutosha na wakaweza kuangalia na kuweza kukagua ile walikuwa wamepatiwa ni kama zinaitwa log, yani ukiangalia pale utaona ni kama vile kumekuwa na pengine shughuli ikifanyika katika mtambo.
Naam.
Na akasema kwamba hakukuwa na pengine vile walikuwa wameweza kutoa ushahidi ama kuweza kuonyesha kwamba ile mitambo ni kama ilikuwa imeingiliwa na pengine kuna vile sasa ilikuja ikabadilisha matokeo ya uchaguzi wa rais pale mwisho.
Na kulikuwa pia na suala hilo la udukuzi ambalo pengine tungemsikia kwanza Jaji Mkuu Martha Koome alisemaje kuhusiana na hilo.
In our view, the petitioners failed to produce credible evidence to the contrary.
Kwa maoni yetu, walalamishi hawakutoa ushahidi wa kuaminika kuhusu hayo.
7, a review of some of the logs presented as evidence of staging showed that they were either from logs arising from the 2017 presidential election or were outright forgeries.
7, kuangazia mchakato wa kuingia kwenye mtandao wa kujumuisha kura za urais kama ushahidi uliotolewa na walalamishi kuhusu mtandao huo kudukuliwa. Hawakutoa ushahidi wa kutosha, ila ushahidi ambao wameutoa umeonyesha kwamba walitumia ushahidi uliokuweko mwaka wa uchaguzi wa 2017 au pia ni ushahidi ulioghushi.
In our considered view, there was no evidence of a man-in-the-middle server configured to the IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the arranged conspiracy to stage the transmission process.
Pia hatukuona ushahidi wa mtu kwenye sava za IEBC na pia hakuna ushahidi wa kuonyesha kuwa mwenyekiti wa IEBC pamoja na baadhi ya wafanyakazi wake kwamba walihusika na kubadilisha matokeo ya urais katika mitandao.
The IEBC's VPN network, and no evidence was produced to show that the chairperson of IEBC and staff were part of the arranged conspiracy to stage the transmission process.
Kingine ambacho kimemulikwa darubini sana ni kuhusiana na utendaji wa tume ya uchaguzi ya IEBC. Mbali na walalamishi, lakini pia taifa kwa jumla, kulikuwa na mengi ikizingatiwa matukio ya wakati na baada ya uchaguzi, jinsi walivyojiendesha makamishna wenyewe na tume ya uchaguzi kwa jumla ambayo ilikuwa imetiliwa mashaka. Majaji wameridhishwa na jinsi walivyoendesha uchaguzi, tume ya uchaguzi ya IEBC?
Kulikuwa na maswali kwa sababu walikuwa wanasema kulikuwa na wale makamishna wanne wale walikuwa wamekubaliana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati. Sasa majaji walisema kwamba wao walikuwa wanafikiria sana kwa sababu wako na malalamishi, lakini hii malalamiko ilikuja tu wakati tulikuwa tunaenda kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais. Lakini kama walikuwa na changamoto pengine na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mbona hawakuweza kusema walikuwa na pengine hii zile shida hapo awali? Kwa sababu wao wenyewe pia walikuwa nakuja wanatangazia matokeo yale yalikuwa yameshakaguliwa na amepokelewa yote pale katika ukumbi wa Bomas. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni swali sana, kwa sababu wanasema mbona hamkukuja hapo awali mkasema kwamba kulikuwa na shida. Kwa hivyo walikuwa wanasema hawakuwa wanaweza pengine kukubaliana malalamishi yale kutoka kwa wale makamishna wanne.
Na jambo la kuhusiana na asilimia zilizofikiwa na wagombea wakuu wawili.
Walisema kwamba wakiangalia kama sasa wapo ifanye ile hesabu ni ukweli kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria wakiangalia vile kwa hesabu ilifanyika, wanasema kwamba nao rais mteule William Ruto alipata ile asilimia 51. Kwa hivyo alisema wakiangalia ile hesabu wakikagua, aliona kwamba alikuwa ametimiza na alikuwa amefikisha ile hesabu, idadi kabisa.
Idadi ambayo ilikuwa imetajwa na tume ya uchaguzi.
Pengine tungesikiza jaji akizungumzia hiyo.
Respondent. We find that it is as such, on the basis of the foregoing formula and from the numbers provided by IEBC and its chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution.
Sisi tumeona ya kwamba kwa mtindo uliotumika kuafikia mshindi na kulingana na hesabu zilizotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwenyekiti wake kuhusu mshindi wa kiti cha urais mnamo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka huu, ni uchunguzi wetu kwamba mshindi aliafikia kiwango hicho kinachotakikana na katiba ya Kenya cha 51% ya katiba.
Naam, ni jaji mkuu wa Kenya huyo Martha Koome. Na pengine Kagoe, kingine ambacho wengi wangetaka kujua, majaji wamezungumziaje kuhusu utendaji wa mawakili ambao walikuwa wanawasilisha wale ambao wamewasilisha kesi mahakamani?
Walisema kwamba waliweza ile shughuli waliweza kuifanya vizuri, lakini pengine waliwazomea wakisema kwamba kulikuwa na watu walitoa ushahidi, sijui kama ndo mnaita kiapo ama cheti ile, wakisema affidavit, wakisema kwamba
Chini ya kiapo.
kuna mbili zilikuwa zimewasilishwa katika koti Na walipochunguza kwamba wawili walikuwa wanasemekana ni kama walikuwa maajenti wa Azimio, ile mrengo wa Azimio, lakini walipochunguza wakakuta kwamba wao wawili hawakuwa ni maajenti, hawakuwa ni kama wamepatiwa ile kandarasi.
Naam.
Kwa wakasema ni kama pengine walikuja wakatoa ile kiapo wakasema, lakini haikuwa ni kitu ya ukweli. Kwa hivyo wakasema hiyo sio vizuri sana, kwa sababu pia unaweza chukuliwa hatia na pengine ukaweza kuchukuliwa kutoka sheria. So wewe ulisema kwamba wakuridhika sana, na ni kitu jambo moja sana ilikuwa pengine imefanya wakakuwa ni kama ilikuwa ni wakawazomea.
Naam. Naam, nikushukuru sana mwenzangu Richard Kagoe kwa kutuelezea yaliyojiri leo katika mahakama ya juu wakati walipokuwa wakifikia uamuzi huo.